Ni taarifa ya mshtuko mkubwa sana kwa mashabiki wa klabu ya Simba, lakini iko rasmi kabisa kwamba kocha Abdelhak Benchikha mpaka sasa hivi hayupo tena kwenye klabu ya Simba, na imeweza kutangaza rasmi, na barua hiyo imeweza kupostiwa katika mtandao wa Instagram wa akaunti ya Simba Sport Club Tanzania, ambayo kama ilivyokuwa ikizidi kusema kuhusiana na chanzo kikubwa ambacho kocha Abdelhak Benchikha sio kwamba ameweza kufukuzwa na klabu ya Simba baada tu labda pengine unaweza ukafikiria kwamba klabu ya Simba baada ya kufanya vizuri kwenye ligi na klabu bingwa pengine imekuwa ni sababu ya Simba kumfukuza. La hasha, haiko hivyo, bali kocha mwenyewe ndo aliyeamua kusema kwamba yeye ana matatizo ya kifamilia tena ya mke wake ambaye anauguliwa. Kwa hiyo ameweza kuiomba klabu ya Simba na tayari wameweza kuvunja mkataba na klabu hiyo ambayo kama kawaida, na tulisha kuzungumza kwamba kocha Abdelhak Benchikha anapoenda katika timu huwa siku zote yeye hafukuzwi, yani akiona mambo yanaenda ndivyo sivyo, na pengine akihisi kabisa kwamba anapobaki kwenye klabu ambayo inaweza ikamtengenezea mazingira ya kushusha CV yake, ama akiona kuna uswahili unaoendelea katika klabu, basi huwa anajivua kama ilivyo tu. Yani hizo ni propaganda, yani hata hicho chanzo, yani kiuhalisia sio kwamba anauguliwa kweli na mke wake, bali imekuwa ni mbinu tu. Sasa pengine unaweza kujiuliza, je, anakuja kocha gani ambaye huenda akaifanya klabu ya Simba iweze kuwa katika mioyo salama? Basi mpaka muda huu unaambiwa rada ya mbali, yani ukisikia kamera zimewanasa na ukisikia darubini inazidi kuzoom na kuzoom tena, ni kuhusiana na kocha Pitso Mosimane. Huyu ni kocha mwenye CV kubwa sana. Ukitofautisha kocha Abdelhak Benchikha, basi bila shaka kocha mwenye CV kubwa ni kocha Pitso Mosimane. Huyu ndo aliyefikisha semi final Morocco, yani kitu usichokifahamu. Lakini ishu nyingine ni kuhusiana na klabu ya Mamelodi Sundowns ambayo unazidi kuiona leo hii, basi kizazi alichokitengeneza bila shaka ni kocha Pitso Mosimane. Na ukitaka kujua pia kocha Rulani Mokwena ambaye sasa hivi ni kocha wa Mamelodi Sundowns, basi ujuzi mwingi ameweza kuchukua na ameweza kufundishwa na kocha huyu Pitso Mosimane. Lakini alishakuwa kocha wa Al Ahly na kocha pia wa Al Ahli ya Saudi Arabia ambao pia imekuwa ikifanya vizuri sana. Kwa hiyo CV yake kubwa na ubora alionao pengine inaweza kasaidia sana klabu ya Simba, lakini cha msingi tukutane pia kwenye comment za hapa na pale ambazo zinaweza zikasaidia katika kutafuta kocha ambaye anaweza akawa na CV kubwa zaidi ya kocha Abdelhak Benchikha. Japokuwa watu wengi wameweza kuumizwa sana kwa sababu kocha anapokuwa anaondoka katika kipindi ambacho watu wengi wanaamini kabisa wachezaji pengine wangetengeneza combination nzuri, basi ni kipindi kigumu sana ambacho klabu ya Simba inazidi kuingia tena katika kipindi hichi. Kwa hiyo kwa muda huu inabidi kocha Juma Mgunda aweze kushikilia timu kwa muda tu pindi kocha atapoweza kutafutwa, lakini mpaka sasa hivi rada kubwa na tayari kumekuwa na zile sintofahamu kwamba huenda kocha Pitso Mosimane ambaye kwa sasa hivi yupo katika timu yake ambayo ni ya timu ya AFC ambayo inazidi kufanya vizuri, lakini sasa haijajulikana kwamba je, atakubali kuja kwenye klabu ya Simba. Tunajua ni kocha mwenye CV kubwa akiweza kufundisha Al Ahly, Mamelodi Sundowns na timu kubwa na timu kadha wa kadha, lakini kubwa ni kuhusiana na kufikisha Morocco semi final. Haijawahi kutokea, lakini anakuwa ni kocha wa kwanza ambaye mwenye CV kubwa sana Pitso Mosimane aka karibu tukutane Msimbazi.